Amen, haleluya. Lakini mjaribu kumtafuta mtu anaitwa Abraham, baba wa mataifa. Yaani wakati kabla hajaitwa baba wa mataifa aliitwa jina nani? Abraham. Swali linakuja, kitu gani kilichofanya Mungu alete mabadiliko ya jina? Maana yake kulikuwa kuna ugomvi kati ya ufalme wa kimungu na ufalme wa kuzimu. Haleluya! Anachotaka kumpa Abraham jina linagoma. Nimezaliwa kwenye madhabahu za kimiungu na baba yangu Tera, nani anaitwa Tera, ni mfanyabiashara wa ile miungu. Kwa hiyo niliitiwa hilo jina kwenye madhabahu za kimiungu, na hilo jina la Abraham linawakilisha miungu ya baba. Kwa hiyo Mungu wakati anamhitaji Abrahamu, maana yake anatakiwa afanye mabadiliko ya jina au alikomboe jina hilo hilo aende nalo. Yes, kuna namna, kuna nafasi zingine haijalishi unalikomboa, haijalishi utaitia damu ya Yesu, haijalishi utafanya fanyaje, unalazimika kulibadilisha jina ili likapate kukubeba kwenye maeneo kadha wa kadha. Na unaona majina ya wale watu, Ibrahim alitakiwa awe baba wa mataifa, Sarai atatakiwa awe mama wa mataifa. Ngoma imegomea hapo. Kabla ya hapo hakuna mimba, kabla ya hapo hakuna watoto, kabla ya hapo hakuna linaloendelea. Kinachofuata, Mungu akashtuka, ili vyote viendelee, hawa tubadilishe nini? Majina. Baada ya kubadilisha majina, nini kiliendelea? Sema amina tena, sema amen tena. Pigia Yesu makofi, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Walipobadilishiwa majina, miujiza ikaanza kufanya nini? Kutokea. Sema amina, haleluya. Sema amina. Sasa tumwangalie mtu anaitwa Simeoni. Simeoni huyu ndiye anaitwa Petero, sio? Aliposema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Kristo Yesu akasema kuanzia leo hutaitwa Simeoni, utaitwa jiwe, jabali, na katika huu mwamba talijenga kanisa. Historia ya hilo jina, milango ya kuzimu halitalishinda. Hapa Yesu makofi, haleluya. Bwana asifiwe. Kuna majina yamekabidhiwa ufalme. Haleluya. Kuna majina yamekabidhiwa ufalme, na ndio maana kama Paulo angelikuwa na jina alilokuwa amepewa, alikuwa anakufa njiani Paulo, lakini unaona Paulo alikuwa anakufa anafufuka. Biblia inasema kifo kilimkataa Paulo. Jina limebebelea kusudi. Sema amen. Jina limebebelea nini? Kusudi. Jamani, haleluya. Lakini mtu mwingine ukimwangalia anaitwa Yakobo. Yakobo anatambulikana na Mungu toka kwenye tumbo la mama yake ya kwamba atakuja kuwa mtawala na mwenye nguvu kuliko familia, lakini anaitwa nani? Na ukifuatilia jina lake halikuitwa jina la kimakusudi. Walipozaliwa akaitwa mmoja Sauli, mmoja akaitwa nani? Esau, mwingine akaitwa Yakobo. Kwa hiyo waliita kwenye lugha za kibinadamu, lakini waliitwa sawasawa na mazingira walionayo. Halo, halo. Na ndio maana ukisoma Biblia wale vijana wawili wa Benjamini walipozaliwa Misri, mmoja aliitwa nani? Manase, mmoja akaitwa Efraim. Manase tunamshukuru Mungu amezaliwa mtoto kwenye nchi ya ugeni. Jina, haleluya. Efraim lilikuwa ni jina lenye kwenda kuwakilisha baadhi ya vitu vizuri. Alipokuja Yakobo, mkono wa kulia aliweka kwa Efraim, alibeba Efraim na jina lake. Na Yesu aheshimu.
Haleluya. Sasa Yakobo huyo huyo, haleluya, aliyetabiriwa na Mungu toka kwenye tumbo la mama yake, mama yake amefanya maombi, amezaliwa, jina ndilo limesababisha mateso, amepewa urithi na mali, lakini amekuwa ni mtu wa kukimbia, mtumwa, ameenda kuishi kwenye nchi za watu. Kinachomtesa sio umiliki, sio urithi, sio utawala. Kinachomtesa jina halipokei vilivyoamriwa kupokelewa, kinachokataa jina. Maana amesema Mungu, amesema baba, amesema mama, lakini vimegoma kumtamalaki nani? Yakobo. Yakobo alienda akawa mtumwa miaka 14 na akaoa kwa namna za ajabu mbarikiwa wa kwanza, mtu mmoja wa muhimu mbele za nani? Mbele za Mungu. Na akatapeliwa miaka mingi Yakobo, jina. Na wakati anarudi, hata haki yake alitakiwa ipate, na yenyewe alitaka kunyang'anywa, mpaka Mungu alipoingilia nini? Alipoingilia kati. Haleluya! Amerudi, mali nyingi alizorudi nazo kutoka kule zilikuwa mali za kiagano Betheli. Ukinilinda vizuri, nikitoka huko nitakapotoka, maombi yake, nikienda nitakapokaa, hakuzungumza ni miaka mingapi, ila yeye alichoomba ni ulinzi na kuvaa na kula, lakini hakuomba kuokolewa kwenye utumwa wa mateso. Aliomba kula na uzima na kuvaa. Alikuwa mchungaji wa ng'ombe za mjomba wake, akatapeliwa alichokuwa anafanya, akatapeliwa na mke, akatapeliwa na miaka 14. Oh, haleluya, haleluya! Kilichokuja kumsaidia ni lile agano alilokutana na Mungu Betheli. Mungu Paulo Yakobo alisema, ukinipeleka kule nikarudi salama, nitakutolea zaka, yani mafungu ya kumi ya chochote nilichokipata. Agano lile ndilo lililomfanya Mungu amkumbushe juu ya tulichokutana, mimi ni Mungu wa Betheli. Sasa sikiliza, wakati ulipofikirika kutapeliwa, nami ninafikirika, nilikumbuka agano tulilopatana na wewe Betheli, ili uje urudi na baraka, ili uje utoe ulichotaka kutoa. Sema amen, sema amen. Akamwambia, nenda kamuulize mjomba wako juu ya wewe kurudi, unarudije rudije? Mjomba wake akamwambia, nenda ukachukue kondoo wenye baraka baraka na wenye madoa madoa. Wakati huo anajua ni wachache kuliko wengine, akawa anajua amemtapeli Mungu. Akaenda naye kwenye ndoto Yakobo, akamwambia, sikiliza, katafute ufito wa mlozi. Unajua ufito wa mlozi ni uchawi. Haleluya! Lakini kwa lugha nyingine aliutamka kwenye lugha ya kibinadamu. Miti, kuna miti Mungu ameiumba ya miujiza, sema ya miujiza, lakini kwa lugha ya kibinadamu anatumia nini? Uchawi. Akabeba ule ufito wa mlozi akauchana katikati, akasema nenda mbele za wale kondoo walionenepa, weka ule mti mbele yao, wanapokunywa maji wote watazaa zenye malaka malaka na madoa madoa. Muda mchache akawa na kondoo wengi na mifugo mingi, akakusanya kurudi. Kusanyiko lingine akaligawa kwa ajili ya kaka yake Esau anayerudia anayemsubiria mlipe kisasi. Haleluya! Akawatanguliza wampelekee kaka yao kundi kubwa. Bwana asifiwe. Asingerudi na fedha, manake vita yeye na kaka yake isingeisha kwa siku zile. Sasa sikia, wakati yuko njiani amekutana na malaika. Baraka zile anazoziona sio baraka halisi anazofikiri. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Kilichokuja kutoka, akamwambia malaika, sikiliza, nataka unibariki. Akamwambia, sikia, muda umeenda, asubuhi nakuja. Akasema, siwezi kukuachia mpaka unibariki. Akamtengua na mguu kiuno, akasema haijalishi, tengua na mwingine, lakini sikuachi mpaka unibariki. Ghafla malaika akamuuliza, jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo.
Akamwambia Yesu, kuanzia leo hautaitwa Yakobo,